Nikienda mahakamani mimi nitagombana na majirani wote wawili. Kwa kuepuka yale, mimi kama mama nikasema sijui chochote.
피해자를 강구
Sasa akasema basi mfuatilie huyu jina, huyu mtu wanamuita Jason Chuli. Anakaa wapi na yuko wapi kwa sasa? Jason Chuli.
송희 씨
Wamuhoji maswali mawili matatu. Wakati ule mabinti bado wanazidi kuhojiwa kivyao kuhusu mwenzao aliyebaki kule, ilikuwaje sasa?
쌍부였는데
Kwa sababu ni mwenzao na walitekwaje, ili kupata chochote ambacho polisi wanafikiri kinaweza kuwasaidia.
놀고 그쵸? 어머님한테 들었어요. 송희 씨는 달리기뿐만이 아니라 운동이라면 뭐든 잘했는데 딸이 새까맣게 타는 게 싫어서 수영하라 그랬다고.
Anatumia kila lugha kumshawishi binti, amekaa kimya tu.
어머니께서 이틀 동안 한
Mama yako alikuwa hapa zaidi ya siku 2, usingizi amekosa kwa ajili yako, halali kwa sababu anajua mwanae pengine uko kwenye mateso. Sasa lazima useme kitu ili mama kapate kupumzika na urejee nyumbani kapumzike sasa. Kwa kama kuna kitu ambacho nakijua chochote, naomba niambie hasa nini kilitokea baada ya ninyi kutekwa nyara.
무슨 일이 너무 추웠어요.
Binti anasema kulikuwa kuna baridi sana kule ndani, kulikuwa kuna tisha mno.
너무
Anasema na pia
배가 너무 고팠어요.
tuliteseka kwa njaa kule.
지금
Sasa ndipo tulipoplani tumue mmoja wetu.
마.
Mwenzangu alikuwa akishawishi sana kwamba, yani marehemu sasa huyo ndo alikuwa anasema, ndio yeye marehemu ndo alikuwa anashawishi tumue mwenzetu mmoja tupate kuwa hai.
나 여기서 나
Aliponishawishi mimi nilikubali kwamba tufanye maamuzi na nyundo tumeshapewa tummalize.
결정했잖아. 나 못할 것 같아.
Mimi sifikiri kama inaweza kuwa kamba, acha ujinga.
봐.
Hebu niangalie mimi Soyini. Niangalie.
지금 이건 극한 상황이야.
Kwa hali kama hii, acha afe sisi tutoke, kwa sababu ni mgonjwa tutakufa tu.
그래서 똑같은 거라.
Hana namna.
그 사람들도 춥고 배고프니까.
Tutakufa na njaa huku, tutakufa na baridi huku.
그 사람들이 원래 살인자였을까?
Kwani sisi ndio tutakuwa wauaji? Hamna muuaji huyu huyu aliyetushawishi tumuue mwenzetu ndio atakuwa muuaji. Kwani sisi tulikuwa wauaji mwanzo? Sio, tulikuwa watu wazuri tu.
선택의 여지가
Na kwa kuwa hatuna chaguo inabidi tumuue. Akashangaa amepewa yeye. Anasema he, binti alikuwa amelala akaamka, unanishawishi mimi nife? Alimshughulikia nyundo, basi ikawa ndo chanzo cha mwenzao kufa. Kwa yule aliyetaka wenzake wafe ndo akafa, wenzake wakatoka salama. Kwa ilibidi tumue, na tulipomuua tulikuwa tumeshatimiza sharti la muhitaji. Ndio maana wakaachiliwa wakatoka akiwa hai.
돈이 없었어요.
Anasema hatukuwa na chaguo lingine.
그랬으면
Hapakuwa na namna yoyote isipokuwa hiyo ndio ilikuwa namna ya pekee.
그냥 제가 죽었어야 하나요?
Kwa kuwa sikutaka kufa, ilibidi iwe hivyo. Sikutaka kufa ndio maana nilifanya hivyo.
전 이제
Sasa niambie mimi nimeua itakuwaje? Maana huyo ndo alisababisha. Mimi nitafanya nini sasa? Haya.
유진 씨, 여기 좀 봐.
Yojini, unamfahamu huyu hapa? Yes. Binti atamani hata kumuona. Jinson Chuli ndio yeye hasa atakuwa aliwateka mabinti.
제 지수철
Jinson Chuli wanadai naye alikuwa na mtoto wake wa kike ambaye alikuwa naye ni muogeleaji mzuri sana.
때문에도 재활
Na siku chache kabla competition ndipo tukio lilikuwa limetokea.
결국 대회
Yaani kulikuwa kuna mashindano na hivyo. Sasa Jinson Chuli inasadikika ndo alikuwa amewateka mabinti kwa sababu anazozijua yeye. Polisi haraka na upesi ilibidi waende nyumbani kwa mzee Jinson Chuli, ambaye naye na binti yake vile vile. Binti yake ndo aliumiaga, ikaonekana hasingeliweza tena kushiriki yale mashindano ya kuogelea, maana sasa na matatizo ambavu aliangukiwa na ubao ambao ni ugomvi wa kifamilia, ugomvi wa kodi. Ile siku binti yake akaumia. Wanafika na kuta ile binti moja amekufa, alafu mzee hata hajakimbia pale Jinson Chuli. Ala.
지수철.
Mr. Jinson Chuli, Jinson Chuli. Mzee kwa anasema niko hapa.
난
Mimi sijafanya chochote kibaya. Sijafanya chochote kibaya.
일어나라니까.
Tumekwambia simama.
여기 내려오지도 않았거든.
Ambaye haina shida, mimi nasimama.
뭐 이미 얘기 들었겠지만
Kasha kufa huyu mama amekwisha haribika.
내가 한 거라고는
Na mimi nilifanya hivi
실제로 어떤 인간인지 알려준 것뿐이라.
nilitaka kuonyesha dunia wanadamu jinsi walivyo.
결국 그 애들도 지 부모들이랑 다를 바 하나도 없어.
Unajua tumezaliwa na wazazi tofauti tofauti. Sasa mzee ndo anasema sasa sababu ya kufanya ile ni nini. Baada ya binti yake kuumia, alipeleka kesi mahakamani na ushahidi ulikosekana kabisa wa kumtoa kumsaidia binti yake hata alipo at least. Kwa binti yake ajikuta ameshindwa hata kushiriki yale mashindano ya kuogelea. Mabinti wa majirani mambo yanaenda fresh tu. Anakumbuka alimfuata mama yake na mmoja kati ya mabinti akamwambia, tafadhali na kuomba, ulishuhudia live baba yake na Jonyi akimsukuma binti yangu.
무서운
Naomba ukapate kuwa shahidi mahakamani, binti yangu apate kutibiwa. Binti yangu alipotafidia at least. Please naomba nisaidie. Naomba unisaidie please, nimetendewa isivyo sahihi. Na wewe ni jirani yangu, umeona yote haya. Mwanangu sasa ashiriki tena ile michezo na anapenda kushiriki michezo kama hiyo. Mimi nitafanya kitu gani?
우리 연희 송이 친구잖아요.
Binti yake ana tofauti na michezo, anafanya zake biashara kwenye ile duka. Lakini pamoja na hayo hawezi kushiriki tena sasa hivi. Kwa mzee alikuja akatazama namna hii, roho inamuuma sana binti yake hatoshiriki lolote. Na mwenye nyumba amemfanyia makusudi tu kumuumizia binti yake. Na ndoto za binti yake katika michezo, yani alishajiwekea 100% kwenye michezo itampeleka mbali. Sasa alipokuwa anaona mabinti watatu wanachekelea kila siku, anaenda kwenye michezo anarudi wanachekelea, wakati binti yake ashiriki tena. Anasema hapo ndipo alipopata plani ya kuwateka mabinti watatu. Na
마세요.
iwe hivyo kabasi, mkamateni. Binti watatu wamekufa. Wakamkamata mzee akapigwa pingu freshi.
저거 봐.
Anasema angalia
저렇게 어린애들도 지 살자.
ili juu dunia ilivyo chafu, mmoja na wawili wanamuua mwenzao mmoja ili apate kuishi. Ndivyo ilivyo. Mwanangu ameumizwa, majirani wamekataa kutoa ushahidi na walishuhudia kwa sababu zao wanazozijua. Hii ndio dunia ilivyo. Kwa mimi nilikuwa nataka kuonyesha dunia jinsi ilivyo. Basi hiyo ndio sababu kubwa, pakuwa na sababu nyingine. Mhalifu akakamatwa na binti huyu hapa sasa ameshakufa, anatakiwa kwenda kuzikwa. Unaambiwa NCI wanakutana matukio mazito mazito kama haya. Mambo mengi yanafanyikaga mtaani, tunabaki tujiuliza kwa nini, kwa nini? Lakini kuona visa vikubwa.